Tanzania. Mwenyekiti, ninashukuru sana kwa kupata nafasi hii. Jamani, sisi hatuna mengi. Mimi hapa mnaoniona mbele yenu naitwa Pilly Nurdini, ndo manager wa Air Tanzania kwa Geita-Chato yetu, na mwenzangu ni msaidizi wangu anaitwa Sara. Hatuna mengi, ila tumekuja kuhamasisha jamani, sisi wote ni wamoja, tunajenga nyumba moja. Kwa hiyo tunaomba mtuunge. Uwanja wetu upo, ndege zipo, na tuna safari kwa wiki mara mbili, ambao ni siku ya Alhamis ambayo inaondoka hapa saa 7:40 mchana na Jumamosi. Kwa wiki tuko mara mbili kila wiki. Kwa hiyo nawakaribisha sana wakati wowote. Nitatoa na business card hapa, ninazo chache, nitatoa ili kama kuna lolote mtu anaweza kunipigia kwa wakati wowote kwa ajili ya huduma ya usafiri. Naomba niweze kuelezea vitu vichache ambavyo tumeweza kuviintroduce kwa mwaka huu. Tuna system ambayo tunaita ya kibubu. Maisha yamekuwa magumu, saa ingine mtu kutoa hela yote kwa wakati mmoja inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo tuna system ambayo tunaita kibubu. Unaweza ukaja ofisini ukafanya booking, tukakupa gharama kwamba tiketi ni kiasi kadhaa, lakini ukaanza kulipa kidogo kidogo, na tunaanza kwa 50,000. Kwa hiyo tunapokufanyia booking unatoa 50 yako, tunakuambia deadline ya hii booking ni muda fulani. Kwa huo muda inabidi uje ulipie kabla ya huo muda kufika, lakini labda hapo katikati tena umepata kaishi 50 kingine, unakuja tena tunakuwekea. Mwisho wa siku tunakuambia umebaki na balance kiasi kadhaa, unatakiwa umalizie ili uweze kuchukua tiketi yako. Kwa hiyo nawakaribisha kwa hiyo system yetu mpya ya kibubu. Kitu kingine, kuanzia pengine wiki ijayo tutakuwa na tunasafirisha samaki kwa kutokea hapa Chato, na gharama zetu kwa ndoo ile ndogo ambayo ni ya lita 10 tutakuwa tunachaji 23,000, na kwa ndoo kubwa ile ambayo ina lita 30, 20 inakuwa kama 30,000. Kwa karibuni, karibuni ndugu zangu, na wategemea nyinyi ndio mkawe mabalozi wetu huko mtaani, maana ni ngumu kupita kwa kila mmoja, lakini natumaini nyinyi mtakuwa mabalozi wazuri wa Air Tanzania ili tuweze kudumisha shirika letu na lizidi kuendelea mbele. Kwa nawakaribisha sana, maana zamani ilikuwa ni mpaka usafiri wewe mwenyewe ndio ndoo usafiri nayo, lakini sasa hivi unaweza ukaileta ndoo tukaisafirisha, ndugu jamaa na marafiki wa Dar es Salaam akaweza kuipokea na akaenda kupata mbuga. Kwa hiyo nawakaribisha sana mje, na sio lazima unaweza ukakatia tiketi yako hapa kwa ofisini kwetu Chato, kwa kwenda Mbeya, kwa kwenda Songea, kwa kwenda Iringa, kwa kwenda Mpanda, kwa kwenda Mtwara, kwa kwenda Mumbai, Nairobi, Komoro. Tumepanuka zaidi na tutazidi kupanuka zaidi ya hapo. Kwa hiyo nawakaribisha sana,